Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu bwana aliamua kuonyesha jinsi ambavyo yupo kwenye mahaba na Diamond Platnumz. Kama nilivyokuwa nimeelezea jana kwamba moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviona sana kwa Zuchu bwana ni kwamba amekuwa akionekana jinsi ambavyo yeye anaonyesha wivu wake kwa Diamond, na watu wakawa wanasema kwamba bwana Zuchu ndiye anampenda sana Diamond na ndio maana amekuwa akionyesha vitu vingi sana pale vya wivu ambavyo Diamond akifanya jambo lolote lile ambalo linamuumiza Zuchu anashindwa kujizuia, anaonyesha kwamba ameumia na kila mtu huaga anajua mtandaoni. Sasa kutokana na hivyo vitu watu wakawa wanajua kwamba labda Zuchu ndo anampenda Diamond, Diamond hana mpango naye. Lakini at the end of the day bwana, kwa kitu ambacho kimetokea jana ambacho Zuchu alishare kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ni jambo ambalo limekuja kutuonyesha kwamba bwana, the feeling is mutual. Wakisema kwamba the feeling is mutual, yani maana yake ni kwamba yani hapa mapenzi ambayo Zuchu alionayo kwa Diamond ni almost the same ambayo Diamond yuko nayo kwa Zuchu. Umeona, yani kwamba hawa wawili bwana wanapendana. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuthibitisha hilo ni kwamba Zuchu alivyoposti ile ndo tukaelewa kwamba okay, kumbe Diamond naye pia anampenda Zuchu kupitiliza, kwa sababu Zuchu kuna hii nyimbo yake inaitwa Lollipop ambayo ameifanya na Yemi Alade kutoka Nigeria, na hii ngoma bwana Zuchu ameonekana akiwa anaifanyia sana branding, yani anaibrand kweli kweli, anaipromote, anaifanyia challenges mbalimbali, na hivi karibuni alikuwepo zake baharini ufukweni akiwa anajiandaa kwa ajili ya kushuti video challenge ya wimbo huo wa Lollipop ambao amefanya na Yemi Alade. Sasa katika challenge hizo akiwa yuko ufukweni, Zuchu alikuwa mixer kujiachia, yani anajisheua sheua, anajibodoa bodoa ulimi nje na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa hizo video ambazo Zuchu alikuwa ameziposti katika ukurasa wake wa Snapchat ni kwamba Diamond ameziona na akareplay kwamba unajiseksisha sana huko, too much. Yani kwamba Diamond hakupendezwa na vitendo ambavyo Zuchu alikuwa anavifanya huko ufukweni, kujiseksisha seksisha na nini, kujibenua benua, ni vitu ambavyo Mondi hajavipenda. Sasa hii inaonyesha kwamba Diamond bwana hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond kumbe ana wivu na mrembo huyu Zuchu, na ndio maana akamwambia hivyo kwamba amezidisha yani. Sasa hivyo ni vitu ambavyo yeye hajavipenda, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na Zuchu ikabidi amjibu Diamond kwamba nafuta. Umeona yani kumekucha. Kama ni hivyo basi yeye anafuta kwa sababu hataki kumkera mpenzi wake. Kwa hiyo Diamond kuzungumza tu kwamba amezidisha mashauzi huko ufukweni, basi Zuchu na yeye pia wala hakutaka mambo yawe mengi, akamwambia kwamba anafuta. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea jana, tukaripoti kwamba Diamond ameonyesha kwamba anaona wivu kuhusiana na Zuchu kujiachia sana ufukweni. Kwa hiyo leo Zuchu ameposti, ameweka posti nyingine kupitia ukurasa wake wa Snapchat akiwa yuko gym na amepiga picha fulani hivi ya kistaarabu kabisa. Umeona bwana, hiyo ni kama vile labda kuonyesha Zuchu amefanya hivyo kama vile kuonyesha kwamba amejifunza na hatorudia tena kwa makosa ambayo aliyafanya siku ya jana. Mambo yale ya kujibodoa bodoa nini Diamond si hataki. Sasa Zuchu ameamua apige leo picha very decent, akiwa amekaa vizuri kabisa, amejistiri, amebana mapaja, amevaa zake nguo yake suruali safi na kasinglendi, akiwa amekaa katika mkao fulani hivi wa kistaarabu na hajaweka mapozi ya vidole viwili juu ulimi nje, hakuna. Ameweka pozi lile la dole hivi, yani mambo poa lile ndo hilo aliloliweka. Kwa hiyo hii hapa bwana ameiposti Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat na akasema kwamba pozi anazozitaka mchumba wangu nikae, alafu kaka pale emoji ya kucheka. Kwa hiyo ni moja kati ya video, sorry, moja kati ya posti ambazo zimeenda viral sana huko mtaoni leo, watu wakisema kwamba Zuchu amejifunza, amekoma na ameonyesha usikivu kwa mpenzi wake Diamond kutokana na kile ambacho Zuchu alikuwa amekifanya jana. Mambo yale ya kujisheua Zuchu ameacha kwa sababu Diamond hayataki. Kwa sasa hivi ni mwendo wa kupiga picha fulani hivi za kistaarabu kabisa kama vile ambavyo yeye mwenyewe Diamond anataka. Umeona bwana. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba kuna wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na mabadiliko ambayo Zuchu ameyafanya kwa Diamond.
Umeona bwana mabadiliko ambayo Zuchu ameamua kuyafanya baada ya Diamond kumkanya siku ya jana. So hapa kuna page wamekuja wameripoti kwamba wamekuja wamesema kwamba bwana, haya ndo majibu ya Zuchu ambayo amesema kwamba Diamond anapenda amuone akiwa amekaa kama ana kijipu uchungu. Mimi na homegirls wangu tuko hoi. Kuna mtu amekuja kuposti hivyo akaweka hiyo caption. Okay, wadau mbalimbali wamekuja hapa kuweka maoni yao sasa. Kwa mfano huyu hapa amesema bwana Diamond amejua kweli kweli kuwakomesha wale watu wa maplastiki. Kwa mtu amesema kwamba bwana hii ndo clean and beauty. Kuna mtu ameandika hivyo. So kwa kifupi ni kwamba huyu aliye comment kwamba Diamond amejua kuwakomesha wale walioweka maplastiki, anamaanisha kwamba Diamond ameonyesha kwamba yeye hafagilii mishepu, yeye anapenda vitu natural, anafagilia tabia ya mwanamke na sio muonekano wake wa nje, kwa sababu kuna wanawake wengi tu ambao wameonekana wameenda kutengeneza mashepu akiwemo Zari na Tanasha. Umeona eh? Zari na Tanasha bwana wameenda kufanya maplastic surgery, lakini Diamond unamuona hana hata habari nao, ametulia na Zuchu ambaye wala hajawahi kwenda kujiadjust chochote. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana ni kwamba kuna mtu amenoti hilo, amesema kwamba Diamond kweli ametulia na Zuchu ni kama vile ameamua kuwakomesha wale watu wa kuweka maplastiki. Kwa mtu, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana tamba Zuchu, tuko na wewe mpaka mchumba akuoe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu ndo mke wake wa Diamond wa kwanza. Kwa mtu bwana mbona kijipu uchungu Mwaego. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu ameandika hapa kwamba mashallah, kumbe wameisha kuwa wachumba eh. Kwa mtu kwamba bwana nguvu inayotumika ni nyingi sana kwa kweli. Kwa mtu amecheka afa asema bwana kwa nini jipu uchungu lakini. Kwa sababu kwamba huyu kumbe ni mchumba wake au sio? Kwa sababu kwamba bwana kwani kamtaja huyo mchumba mwenyewe. Kwa mtu anasema bwana mapenzi sio kuwa na makalio jamani, hata sisi flat screen tunatamba. Bidada huyu anaitwa Rose amekuja kucomment hivyo kwamba mapenzi bwana sio kuwa na makalio, hata wale flat screen nao pia wadada wanatamba hapa town. Kwa sababu Zuchu tunafahamu kabisa kwamba sio bidada ambaye labda yuko na bonge la shepu, lakini tunaona amemtuliza mwamba kama Diamond ametulia tuli bwana, na anamuonyesha mapenzi vile vile. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu kabisa na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Lakini weka maoni yako bwana katika comment. Unazungumziaje issue ya relationship ya Zuchu na Diamond Platnumz? Unaona kwamba hapa kuna mapenzi ya kweli au wanatuigizia? So hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.